Hivi sasa tuelekee katika kaunti ya Murang'a ambayo haiko mbali sana na mji wa Nairobi. Ama kweli ni kufahamisha, leo tunazungumzia matunda yanayofahamika kwa kimombo kama avocado, lakini kwa Kiswahili tunafahamu kama parachichi. Sasa kuna jamii moja ambao kila aina ya chakula lazima watie parachichi. Mpaka leo sielewi. Iwe ni githeri, avocado. Iwe ni mkate wa asubuhi, siku hizi wamebadilisha siagi na Blue Band, avocado. Iwe ni chapati kwa maharagwe, avocado. Iwe ni wali kwa nini, avocado. Mpaka siku hizi kachumbari wanaitia parachichi na avocado, alafu wanaipa jina zito ati guacamole. Bwana Victor Kinuthia, sijui tetesi ni zipi kuhusiana na parachichi, maanake nafahamu kwamba wakulima wa parachichi huko Murang'a wanakumbana na changamoto nyingi katika kilimo hicho. Je, ni matatizo tu katika upanzi, wadudu kusumbua zao lao, ama tatizo liko katika kutafuta soko? Maanake walaji wako hata hapa studio wako walaji sana. Kwenye gallery najua kina Jamila, kina Masi wanapenda sana avocado kwa kila kitu. Sasa sielewi inaposemekana kwamba matatizo pengine ni soko.
Naam, shukran. Na ukweli kabisa pia mimi leo asubuhi nimeweza kukula parachichi moja kabla nikuje hapa. Na hawa ni wakulima ambao tuko nao kutoka kijiji cha Mugeka, wadi ya Gaturi, eneo bunge la Kiharu, na wanasema kwamba wameitana mkutano ili kuweza kutafuta suluhisho kuhusu ukulima, kwa sababu wamekuwa wakipata changamoto mingi. Na bila kupoteza wakati, ningependa tuzungumze moja kwa moja na baadhi ya wakulima na viongozi wao. Na karibu kando na mimi tuko na mwenyekiti wa wakulima hawa. Labda tuanzie majina yako na utuelezee kwa nini mliamua kukutana kama wakulima wa parachichi.
Asante sana. Kwa majina ni Justus Rukungu Kabu, mwenyekiti wa Kiharu Avocado Growers Cooperative Society. Tulianza hii society mwaka wa 2016 ili tuwe pamoja kama wakulima tuweze kutafuta soko ya avocado. Na sana sana tuna avocado ya Hass na Fuerte. Tumekuwa na changamoto ya kwamba saa zingine serikali ya kaunti inatusaidia na inatuletea seedlings, lakini saa zingine ikituletea inaleta wakati wa jua, inakuwa ni changamoto kubwa. Pia hatuna maji. Hiyo seedling kabla haijakomaa inahitaji maji na ndio iweze kuwa vizuri. Pia serikali ya kaunti ilikuwa imetuambia watatujengea grading center hapa Mugeka, na bado tunangojea, na tunashukuru vile wamekuwa wakitusaidia na vile wametuletea agricultural officer hapa, tumekuwa tukifanya kazi pamoja. Asante.
Naam, shukran. Ningependa tuzungumze na mkulima mmoja, labda tuambie wewe unalima parachichi na nini ingine, na umeuza mara ngapi parachichi, na faida ya parachichi ukilinganisha na kahawa ni gani nzuri?
Asante sana. Mi naitwa Lawrence Kibata, mkulima wa parachichi hapa Gaturi. Ukulima wa avocado umenisaidia sana nikilinganisha na ukulima mwingine wa kahawa, vitu vingine, kwa vile ukulima wa parachichi ni ukulima wa direct. Yale ile wakati ambayo nimekuwa nikilima na mazao yake ambayo nimekuwa nikipata, hatusumbuani na watu kama mabroka au nini, ni direct money. So ningelishukuru sana na zaidi ya yote kumshukuru chairman wetu kwa vile ametuongoza na azidi kutuongoza vile vile.
Na ukiangalia vizuri utaona pia wamama wamekubatia ukulima wa parachichi. Ni changamoto gani ambazo wamama wanakubana nazo katika ukulima huu? Kwanza kwa majina yako.
Kwanza kwa majina ni Margaret Wanjiku Mwangi. Mimi ndiye chairlady wa maendeleo katika Gaturi Ward. Na ningeshukuru sana kwa vile tumeletewa ukulima hii wa avocado. Tumelima lakini shida tuko na mingi, hatuna barabara na hatuna maji. Na tungeuliza serikali tusaidie kwa sababu wanawake wa hapa ni wakulima.
Shukran. Na kuna watu, ningeomba tukaribia hivi. Kuna watu wengi wanafikiria kwamba parachichi ni zozote ambazo unaweza lima, lakini tuko na afisa wa kilimo wadi ya Gaturi. Tuelezee ni parachichi gani mnaweza himiza wakulima wakuwe wanalima ama wanapanda. Uanze kwa majina yako.
Asanti, mimi naitwa Rosemary Wambu, nawakilisha kilimo katika wadi hii ya Gaturi, na sana sana kazi yangu ni kuangalia wakulima hawa vile wanalima, wameingia kwa kilimo bora, na sana sana kuko na mimea ingine hapa kama kahawa bora. Hiyo sana sana tumeanza na wakulima na inaendelea vizuri. Tena Leo hii tumeingia hapa Mugeka kuangalia juu ya parachichi, na si yote, kuna ile variety tunatumia inaitwa Hass. Variety ya Hass ndio sana sana imetuleta leo, na kwangu ni kuwafundisha kilimo bora, vile watapanda, vile wata spray, watatumia madawa ya kuleta.